Siku ya jana mara baada ya mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya klabu ya CS Sfaxien ya Tunisia iliyofanyika katika uwanja wa Mkapa, kuna uharibifu ambao ulitokea mara baada ya klabu ya Simba kuweka kimiani goli la pili ambalo liliwapa pointi 3 na kwenye kundi lao hilo kuwa na pointi 6. Sasa kuna fujo ambayo ilitokea, wachezaji wa klabu ya CS Sfaxien walianzisha fujo au vipi, lakini mashabiki wa Simba pia nao wakareact, wakajibu mashambulizi kwa kung'oa viti katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa na kuwatupia wachezaji hao ambao walikuwa wanaleta fujo katikati ya dimba hilo mara baada ya mchezo kumalizika. Sasa Gerson Msigwa, utakumbuka huyu ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia ni msemaji wa serikali. Kuna hii hapa barua ambayo ameiweka ina taarifa kwa umma, na haya ni maelekezo ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa maana ya Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Kabudi, si ndio, kufuatia uharibifu huo. So anasema kwamba maelekezo ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi kufuatia uharibifu wa viti uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na CS Sfaxien ya Tunisia Disemba 15, 2024. Taarifa kwa umma. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na klabu Sportfi Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Disemba 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Magamba Kabudi ameagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba Sports Club na kuwanakili shirikisho la kandanda Tanzania kwa maana ya TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mechi hizo zilipwe. Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja. Namnukuu, vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubariki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia klabu ya Simba na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema profesa huyo. Kwa hiyo imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikali, Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo. So huyu anasema waziri kaona nani kavunja viti, ile taarifa ya polisi sijui itakuwaje. Hata hivyo CAF hawatoizingatia taarifa ile. Huyu anasema andikeni barua CAF, Waarabu walipe, ndo vurugu walizofanya jana. Huyu anasema kwa hiyo Waarabu wao hawalipi. Huyu anasema hawakamatwagi jamani, ni mambo ya kimichezo tu Mheshimiwa Waziri. Huyu anasema safi. Huyu anasema Mheshimiwa Msigwa, kwa unyenyekevu mkubwa naomba usome. Okay, huyu kuna DM ambayo amemwandikia hapa, kwa hiyo amemwambia asome DM yake. Huyu anasema hii ndio taarifa sasa. So ile ya polisi Tanzania haieleweki, imeandikwa na mtoto wa la pili au la tatu. Huyu anasema sio havikubariki na havikubaliki, au barua ni feki, haijatolewa na wizara husika. Ukiwa anasema wameingia mfumo wa Makolo, anasema Makolo anazingua sana ise. Wanasema taarifa ya mchongo sana, kila mtu ameona Waarabu walikuwa wameng'oa wakawa wanawarushia mashabiki na wao wakawa wanawarushia. Mbona jeshi la polisi wametoa taarifa vizuri tu? Huyu anasema hii sasa ndio taarifa, sio ile ya kishabiki. Huyu anasema hapo sasa, hapo sawa. Yule mzee J4 jana alikuwa anatuona sisi mazuzu kwa kutoa taarifa ya uongo eti Waarabu ndo wameng'oa viti baada ya kufungwa wakati kamera zipo. Ukiwa anasema safi sana. Huyu anasema Swala la mashabiki, mmejuaje ni wa Simba? Basi ngoja na sisi tuvae jezi za Yanga tuende kwenye gemu yao tung'oe viti nao walipishwe. Wanasema fikiria barua ya wizara kabisa, na wao wameshindwa kukipa thamani Kiswahili. Yaani wizara inaandika havikubariki badala ya havikubaliki, yani L na R. Nchi hii ni tatizo hadi kwa wasomi wa serikali na wananchi. Sasa unajiuliza nyie mlifaulu vipi mitihani yenu? Okay, hiyo ni comment yake. Huyo anasema hao wameshazoea kung'oa viti na mnawaambia watengeneze, hii haitoshi. Inatakiwa wakishatengeneza watafutwe uwanja, amini watafute uwanja wao ambao watafanya wanavyotaka wao. So hiyo hapo ndo taarifa mara baada ya mchezo wa jana ambapo mnyama Simba alishinda bao 2-1, Kibu Denis akiweka ndani magoli hayo, au sio? So zikatokea fujo sana, Waarabu hawa CS Sfaxien ya Tunisia wakaanzisha fujo na mashabiki wa Simba basi wakajibu. Kilichotokea ndo hiko ambacho kimetokea. Hii hapa ni VOT Media. Wewe mtazamo wako ni nini? Hakikisha umesubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.